J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naitwa Christopher Beda Mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic. Karibu popote pale ulipo, bila shaka uko salama salmini. Hapa tunazungumza michezo kubwa zaidi ni ligi kuu ya soka nchini Tanzania ambako inaendelea siku ya tarehe 18 ambako mechi zote timu zote 16 zitakuwa dimbani kucheza michezo mechi 8 ambazo zitapigwa siku ya tarehe 18. Naam, nimempata mzee wa data Ramadhani Mbwaduke angalau atupe madini mawili matatu juu ya kile ambacho mimi nitakwenda kumuuliza. Na hapa kubwa zaidi mchezo kati ya Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club Mnyama. Hakuna asiyefahamu nafasi aliyopo Ken Gold, hakuna asiyefahamu nafasi aliyoko Simba Sports Club Mnyama. Twende sawa na mzee wa data ni huyu hapa. Mzee wa data, wakati mwingine tena tumekutana.
Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niko vizuri na tumai na wewe pia uko vizuri, ndio maana tumekutana hapa.
Yasa, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa.
Safi.
Naam. Mzee wa data, Simba Sports Club ipo ugenini kumenyana dhidi ya Ken Gold. Tunafahamu hakuna timu ambayo haihitaji kupata alama tatu muhimu. Simba anazitaka, Ken Gold anazitaka. Labda tutataraji kuona mchezo aina gani, kwa sababu Ken Gold ameshuka daraja, ndiye ambaye anashikilia mkia.
Mechi hii ni muhimu, ni nzuri na ina mambo takriban manne hivi ya kufanya iwe ya kuvutia na iwe na ushindani. Lakini katika hayo sio ya Ken Gold kupata alama tatu. Kupata alama tatu ni sehemu ya mchezo. Mnapokwenda uwanjani unataka alama tatu, lakini kwa Ken Gold upate alama tatu ili iweje? Ni kwa ajili ya kutimiza tu msimamo kwenye ligi kuu, kwa sababu uwezekano mdogo mno kwamba walau ijikwamue kutoka mkiani ipishane nafasi na Kagera Sugar, kwa sababu imeshashuka daraja Ken Gold, Kagera Sugar imeshashuka daraja. Lakini ulitaraji labda mapambano haya iwe kujikwamua kutoka mkiani, uwe wa pili kutoka mkiani, kuna hadhi fulani vitofauti na kwa mkiani kabisa. Katika timu 16 uwe wa 15 badala ya kuwa mkiani. Pengine pia ina impact kwenye kile unachokipata kutoka kwa wadhamini Azam Media, kwa sababu kila nafasi ina thamani kubwa kuliko nafasi nyingine. Labda ndo tutazungumzia huko kuhusu pointi tatu. Kumbuka wao wako mkiani wana pointi ngapi? 20 na wana pointi 16. Kagera Sugar wana pointi 22. Tofauti yao ni pointi 6. Mechi zimebaki 2-2. Wao wakishinda mechi zote ikiwemo hii dhidi ya Simba wanatimiza pointi ngapi? 22. Sasa wao wakishinda zote, wao wanaombea Kagera Sugar wafungwe zote, kwa sababu hata wakitoa sare tu tayari wao hawezi kuwakamata Kagera Sugar. Lakini wakati huo huo waombee au wafanye jitihada washinde mabao mengi. Kwa mfano dhidi ya Simba washinde 12 bila hivi. Umeshaona ni kitu ambacho kigumu, kwa sababu wao tofauti yao na Kagera Sugar kwenye goal difference, ambayo yani point wakilingana, kwa mfano kutoka point 16 walizonazo watimize point 22, Kagera Sugar wafungwe zote, ndio kwenye mabao mtihani, kwa sababu wao mabao tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa wana mabao hasi wamefungwa mabao 52. Kwa hiyo wana hasi nyingi ili kufanya walingane na Kagera Sugar walau kwenye mabao, kwa sababu kwenye pointi wameshaachwa pointi 6 hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, licha kwamba mpira wa miguu unadunda, na ni mpira unadunda, lakini pointi wakizipata sifa tu haziwapeleki popote, kwa sababu wao wameshashuka daraja. Kwa hiyo sidhani katika motivation, katika hamasa kwao kwenye mchezo huu ni pointi 3. Hiyo haipo kwa mimi ninavyofikiri, kulingana na msimamo jinsi ulivyo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Nadhani utawawekea watazamaji wako wataona huo msimamo ulivyo. Hawa Ken Gold wana pointi ngapi pale walipo, alafu ndio maana ninasema pointi 3 wao sio sehemu ya hamasa.
Sasa mzee wa data, kwa maana hiyo unataka kuniambia Simba wamepatia mchekea mchekea?
Hapana. Ndio maana nilikuwa najaribu kuendelea kueleza. Nilikwambia kuna mambo takriban manne yanaweza kawa chanzo cha mechi iwe ya kuvutia, iwe na ushindani. Lakini katika mambo hayo ya pointi 3 umuhimu wake kwa Ken Gold binafsi siuoni, isipokuwa kuna chachu ya kufanya bado Ken Gold wacheze mguu wa shingo mguu wa roho, ambayo inaweza kawafanya wapate hizo pointi 3, ambayo sio sababu ya kupata pointi. Sababu ziko zifuatazo. Kwa Ken Gold ambao ni wenyeji, wachezaji kwenye mechi hizi za kuelekea mwishoni mwa msimu wanaweza kawa na malengo binafsi wenyewe, kujiuza, wako sokoni. Yeyote atakayepata nafasi chini ya benchi la ufundi la kina Omari Kapilima, maana yake atataka aonyeshe ubora wa hali ya juu, sio tu kujihakikishia ajira kwa Ken Gold ambayo inaweza kapitisha panga, kwa sababu timu imeshaenda kwenye championship.
Sasa kama mchezaji anataka ajihakikishie ajira kwa Ken Gold, maana yake aonyeshe ubora wake katika hizi mechi zilizobaki mbili, ili management ya Ken Gold imfikirie kwamba yeye ni mpiganaji, wamshawishi abaki, kwa sababu kwenye championship huko vita yake sio ndogo. Wao ni wazoefu, msimu uliopita walicheza championship, ina ushindani wa hali ya juu, ni timu ambazo unaita za championship, lakini wachezaji wake wengi wana uzoefu wa kucheza Premier League. Umeshaelewa vizuri?
Naam.
Huko championship hivi sasa sio kwepesi hata kidogo. Wachezaji wengi ambao tulizoea wana majina makubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara wako championship. Ndio maana unaona hata kama Mbeya City kwa mfano wamepanda, miongoni mwa wachezaji wao Mbeya City ni pamoja na kina Lukandamina yule ambaye alikuwa Tabora United. Mbeya City kenda wameipandisha imekuja juu. Na kutajia tu mfano wa wachezaji ambao wako kwenye championship wana kiwango cha juu na wana uzoefu mpaka kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa na wao wanapokwenda, wachezaji ambao ni nyota wataonyesha uwezo, watatamani waendelee kuwabakisha kwa ajili ya kushiriki nao kwenye championship kwa mpango wa kutaka kurudi tena katika msimu baada ya 25 26, 26 27 warudi kwenye ligi kuu, maana wameshateremka. Umeshaelewa? Kwa hiyo kujihakikishia ajira ndani ya Ken Gold. La pili, kama si Ken Gold, kupata ajira nje ya Ken Gold. Unapataje ajira nje ya Ken Gold? Unapataje ajira kwa mfano kutoka Simba, Yanga, Azam ambazo zina uhakika zipo katika ligi kuu Tanzania bara? Unapataje ajira kutoka Dodoma Jiji? Maana yake na timu nyingine za kwenye ligi kuu. Uonyeshe huo ubora ili wakufikirie katika msimu ujao 25 26. Unauonyeshaje? Ni mechi kama hizi. Kama unacheza dhidi ya Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, timu ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, inafukuzia taji la ligi kuu Tanzania bara, wao na watani zao wa jadi Yanga. Maana yake ukionyesha uwezo, upo uwezekano ukawashawishi walimu wa timu nyingine wakufikirie kwa ajili ya msimu ujao, ili usiende kucheza championship, ili usiwe una kazi, kwa sababu wachezaji wa soka, mpira wa miguu ni ajira zao. Kwa hiyo wajihakikishie ajira nono kwa msimu ujao katika ligi kuu Tanzania bara. Unafanyaje? Ni kwa kucheza vizuri sana katika mechi kama hii. Ukipata nafasi funga, Simba ukipata nafasi zuia. Yaani wewe kwenye kuzuia uwe smart, kwenye kutengeneza mashambulizi uwe smart, kwenye kufunga uwe smart, ili Simba wenyewe wakufikirie ama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo haya kwa Ken Gold ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza kafanya mechi iwe bado nzuri na ya kuvutia. Lakini pia kwenye benchi la ufundi kina Omari Kapilima watatamani ikitokea ajira iliyo bora zaidi nje ya Ken Gold, kwa maana kwenye klabu za ligi kuu Tanzania bara, basi wawaone ni kwa mfumo watakaopanga katika kucheza na kuwafanya wachezaji wao watekeleze mpango kazi. Lakini pia kujihakikishia tena ajira kwenye management ya Ken Gold kwamba kweli tumeteremka daraja, lakini benchi la ufundi halina baya, wana mbinu nzuri za kuweza kupata matokeo hata dhidi ya Simba. Kwa hiyo tukae nao ili waende wakatubebe katika championship. Kwa hiyo unakuta benchi la ufundi nao kuna kitu itahitaji. Umeshaona hayo. Lakini kwa upande wa Simba kuna mengi zaidi. Moja, wao Simba msimu huu mpaka sasa taji pekee lipo mkononi mwao ni la ligi kuu Tanzania bara. Kulipoteza taji la ligi kuu Tanzania bara kuna uwezekano Simba hii iliyosajili wachezaji wenye wasifu mkubwa alikotoka, MVP wa Nigeria Augustine Okejepha, MVP wa Ivory Coast, tunazungumzia hapa Jasha Ahua, timu iliyofika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ina wachezaji wengi nyota, Leonel Ateba Mbida, Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, ni mchanganyiko wenye wachezaji nyota wengi. Halafu hapo na kocha Fadlu Davids aliyetoka kutoa ubingwa katika ligi kuu ya Morocco akiwa na Raja msimu uliopita. Msimu huu uishe bure kabisa, hawana taji lolote kubwa, kwa sababu kombe la shirikisho barani Afrika CAF wamefika fainali, wameambulia patupu kwa sababu RS Berkane wamechukua ubingwa. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB nusu fainali wamepigwa 3-1 na Singida Black Stars, wameondoka patupu. Limebaki ligi kuu Tanzania bara ambalo kazi yao imebaki kwenye mechi tatu tu, yani kwa lugha nyingine ni dakika 270. Katika dakika hizi 270 wakishinda hizi mechi tatu tu tayari wao ni mabingwa, kwa sababu katika mechi hizo ya mwisho ni Juni 25 dhidi ya Yanga, ya eneo nyingine ni dhidi ya Kagera Sugar ya tarehe 22, lakini kuna hii ya tarehe 18 ya kesho dhidi ya Ken Gold ambayo ishateremka daraja. Sasa unazipataje pointi 9? Ni kwa kushinda mechi hii ili mwisho wa siku ujitengenezee mazingira ya kutwaa taji. Msimu huu usiondoke mtupu, utwae taji. Hiyo sababu mojawapo itafanya Simba mechi hii ichukulie kama ni fainali, ingawa wanaocheza nao kwenye makaratasi ni timu ipo mkiani, ishateremka daraja. Ukiangalia position, nafasi ya Ken Gold kwenye ligi kuu, ukiangalia kile walichokionyesha msimu huu, unaweza ukajikuta timu ya Simba wachezaji wake wanakosa hamasa kwa sababu unachukulia poa, timu rahisi, just a walk over. Lakini wakifikiria juu ya Malengo yao kwa mechi hii, unajikuta bado morali iko juu ili waongeze, wahakikishe wanapata pointi 3. Lakini sababu nyingine sio tu pointi 3, ni kwamba kuna uwezekano vita ya ufungaji bora ni pamoja na mechi kama hii, fursa ikipatikana kukandamiza mabao mengi. Unajua kwa sababu gani, Chris? Mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara, Ken Gold ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi. Fountain Gate ndo wanaongoza kuruhusu mabao mengi, wameruhusu mabao 54, wao wameruhusu mabao 52. Ukicheza na ngome yenye kuruhusu mabao 52 tangu ligi kuu ianze, ni dhahiri kwamba unashawishika, inakutamanisha kwamba hapa ndo pa kufunga mabao. Mechi tano zilizopita Ken Gold wameruhusu mabao 12, wao wamefunga mabao mawili tu, tofauti ya mabao 10. Kwa katika mabao 52 waruhusu msimu huu, 40 walifungwa kwenye hizo mechi nyingine 27, mechi 23. Mechi tano zilizopita wameruhusu mabao 12. Simba hii inawatamanisha, ni kama vile una njaa sana binadamu au tufanye hata mnyama mwingine, alafu anaona chakula pale, mate anaanza kudondoka kwamba hapa ndo pa kupiga mabao mengi. Kumbuka Jashaua kinara wa mabao ligi kuu Tanzania bara mabao 15, lakini katikati yao wao Simba wanakuwa kama wana sandwich katika top 3 za ufungaji mpaka sasa. Jashaua kinara na mabao 15, lakini kuna Leonel Ateba Mbida, kuna Steven Desse Mukwala na mabao 12 12. Katikati yao wamewa sandwich. Kuna mtu striker wa Yanga Clement Mzize Walid ana mabao 13. Kuna Prince Mpumelelo Dube ana mabao 13. Kwa hiyo juu Simba katika hizi top 3, juu Simba namba 3 kuna wachezaji wa Simba, katikati kuna wachezaji wa Yanga. Fursa hii unacheza dhidi ya Ken Gold ambayo ina huruma sana katika kuruhusu mabao kwa idadi ya mabao unatoka kuelezea, inakupa hamu na mshawasha wa kufunga mabao mengi, sio tu point 3, kufunga mabao ili mwisho wa siku Jashaua azidi kuwaacha Prince Dube, amwache Mzize katika upachikaji mabao, lakini Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala wawapite Dube na Mzize ambao wamewaacha kwa goli moja moja. Wao wakifunga mfano mawili mawili tayari wanaenda kuungana kule na Jashaua ili wa dominate kwenye ufungaji pale juu. Hii inaweza kuwa sababu ni ndogo, lakini imejificha, inaweza kuwa sababu ya hamasa ya mechi hii kutaka kufanya vizuri zaidi. Umeshaona? Kwa hiyo ni mambo mangapi? Mambo kadhaa. Lakini vile vile jambo lingine, kocha Fadlu Davids anaweza akatumia mechi hii mipango yake ya maandalizi ya mechi nzito zaidi kama fainali ya ligi kuu Tanzania bara, endapo atashinda mechi zake hizi dhidi ya Kagera Sugar ambayo ishashuka daraja, dhidi hii ya Ken Gold ishashuka daraja, kujipanga na mechi ambayo kwayo kwenye ligi kuu ni kama fainali kupata bingwa hapo Juni 25, mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Mzunguko wa kwanza alifungwa 1-0. Mzunguko huu atatamani kushinda. Ili kushinda lazima maandalizi ya kimbinu yaanze sasa. Washaanza mazoezini, lakini kwenye mechi hii inawezekano baadhi ya mifumo, baadhi ya mbinu mwalimu Fadlu Davids atataka kuzitumia katika mechi kama hii dhidi ya Ken Gold ambayo ishateremka daraja. Sasa katika utekelezaji wa mipango hiyo, wachezaji watatamani kila hali waonyeshe kiwango cha juu, wamtamanishe kocha, wampe nguvu kocha Fadlu Davids kuwaamini katika mechi ya dabi Juni 25. Matokeo yake inaweza ikawa hamasa kwa wachezaji kucheza mguu wa shingo mguu wa roho ili kumshawishi mwalimu Fadlu Davids awafikirie katika mechi nzito ya kufunga msimu ya mwisho wa msimu. Lakini vile vile kupata ajira katika Simba, kuchezea Simba sio jambo dogo. Kuna wachezaji ambao mpaka dakika hii pengine hawaamini katika ushawishi wao kwa benchi la ufundi, kwa maana kwamba wakizuba panga likipita watapitiwa. Ukipata nafasi kucheza mechi kama hii dhidi ya Ken Gold, kuna uwezekano wakacheza kama fainali kwao ili wahakikishe waendelea kubaki na ajira ya uhakika Simba, ambako kuna malipo manono zaidi, miongoni mwa klabu chache zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zinazolipa vizuri wachezaji wake za mpira wa miguu. Simba huwezi ukaacha kuitaja. Yaani ukiondoa zile nchi za kaskazini mwa Afrika, ukaondoa Afrika Kusini, hapa katikati timu zinazolipa sana ni pamoja na Simba. Sasa unafanyaje ili ubaki Simba? Unafanyaje ili usije ukaachwa katika msimu ujao ukaenda kuchezea Chris FC, MBWADUKE FC ambazo hazina mshahara mnono kama wa Simba? Ni kwamba akikupa nafasi, mguu wa shingo mguu wa roho, inawezekana. Tumezoea kikosi cha Fadlu Davids, Kamara, Kapombe, Shabalala, Shemalon Fondo, Chamou Karaboue, lakini kuna Abdulrazak Hamza, Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma, Jashaua katikati, kulia Kibu Dennis Prosper, kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, alafu pale mbele Mukwala au Ateba. Hawa wengine ambao sijawataja hapa wakipata nafasi wanaweza kawa sumu kwa Ken Gold. Haya ndo mazingira ambayo naweza nikaona kana kwamba mechi bado itakuwa na mvuto, ingawa hawa kwenye hadithi zile za vitabu vya dini unazungumzia Daudi Na Goliati, mmoja mzito sana, mmoja anaonekana mwepesi. Lakini Daudi na Goliati ni kwamba alionekana mzito sana, alichezea kipigo, sio? Kwa kombeo ya uso.
Ndio.
Anyway, nasema hivyo kwa sababu gani? Kwenye msimamo moja ishashuka daraja, iko mkiani kabisa mwa ligi. Nyingine ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, anayeongoza na pointi 73 au na pointi 72. Small small details, kabla hujaniuliza, wacha nichomeke tu hapa hapa. Hawa Ken Gold ndio timu iliyopigiwa mashuti mengi na wapinzani kuliko timu zote katika ligi. Licha kwamba ni ya pili kuruhusu mabao mengi, ambao mabao 52, Fountain mabao 54. Wao katika mabao 52 ya unaweza ukawasifu makipa wao kwamba wameruhusu mabao machache kwa sababu washapigiwa mashuti 136 ya kulenga shabaha, alafu wameruhusu mabao 52. Maana yake wamefanya saves kwenye eneo la goalkeeping kule, nini tunasema kwenye idara ya makipa wamecheza saves 84. Hapa nazungumzia kipa Magama, kipa Musa, kipa Lonje Jacob, kwa ujumla wake wamecheza saves 84. Hakuna lango la timu ya ligi kuu Tanzania bara lililopigiwa mashuti mengi ya kulenga shabaha kama la Ken Gold. Ndio Simba wanaenda kukutana nalo. Sasa wakati Ken Gold ikiwa na sifa hizo, Simba ndio timu inayoongoza kwa kuwa na ukuta imara katika kufikiwa. Sizungumzii mabao. Mabao Yanga wameruhusu machache zaidi, mabao 10. Simba ya pili imeruhusu mabao 11. Lakini timu ambayo inafikiwa na wapinzani wanafanya majaribio ya kufunga ya kulenga shabaha, Simba ndo ya kwanza kwa ugumu, kwa sababu imeruhusu kupigiwa mashuti ya kulenga shabaha 25 tu, alafu imeruhusu mabao 11. Maana yake kina Musa Kamara, kina Ali Salim Katoro wamecheza saves 14 tu katika ligi nzima mpaka sasa wakiwa wamecheza mechi 27. Ya pili ni Yanga ambayo imepigiwa mashuti 34 ikaruhusu mabao 10. Maana yake kina Djigui Diarra, kina Msheli, kina Khomeini wamecheza saves 24. Simba inapigiwa mashuti machache, ni ngumu kuifikia langoni na kufanya majaribio, wakati Ken Gold ndio inayoongoza kwa kupigiwa mashuti mengi. Ndio maana nasema ziko ncha mbili tofauti. Ken Gold mpaka sasa wamepiga mashuti 185. Kati ya hayo yaliyolenga lango ni mashuti 83, 102 buu yameenda nje. Simba wamepiga mashuti 296. Simba ndio timu ya pili kupiga mashuti mengi katika ligi kuu Tanzania bara kufikia sasa. Wanaoongoza ni Yanga waliopiga mashuti 324, Simba wamepiga mashuti 296. Kwenye mashuti 296, 170 yamelenga shabaha, halafu akafunga mabao 63. Kwa hiyo uwezo wa Simba kubadilisha nafasi kuwa mabao ni around asilimia 22. Ken Gold yale mashuti 185 waliopiga ndio wamefunga mabao 22. Uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao ni around asilimia 12. Kwa hiyo Simba wana uwezo mkubwa zaidi wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa asilimia zaidi ya 10 kulinganisha na Ken Gold, kwa sababu hii 12 nilosema ni around, ni takriban, maana ipo chini ya asilimia 12 ya uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwa kufunga kwa mabao 22 baada ya kupiga mashuti 185. Ndio timu zinaenda kukutana hizi. Kwa hiyo katika kila aspect, kila jambo ukiligusa unagundua Simba wako imara zaidi kwenye kufunga, timu ya pili kwa kufunga mabao, tukizungumzia actual number, namba halisi za mabao. Simba amefunga mabao 63 wakati Ken Gold amefunga mabao 22. Kwa hiyo Simba wako juu kwenye hapo, kwenye kuzuia Simba wako juu, wameruhusu mabao machache ambao ni 11, Ken Gold mabao 52. Kwenye pointi Simba wana pointi 71, wakati Ken Gold wana pointi 16. Kwenye makaratasi Simba iko juu mno kulinganisha na Ken Gold, lakini kwa zile sababu nilizotoka kuzieleza bado tunaweza tukashuhudia mechi nzuri ya siku hii.
Lakini mzee wa data hapo nitakuwa kwa mimi ile kauli ya kusema mpira unadunda. Ken Gold amfunge Simba wataka goli 5, hana uthubutu huo.
Of course kwenye makaratasi haiwezekani na kile ambacho ameshakifanya, lakini kumbuka tunasema ni historia katika mechi ambazo zishachezwa. Inawezekana wakaja kivingine, inawezekana Simba wakamkaa vibaya labda, yani hizo kuna inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mpira wa miguu hautabiriki mpaka uchezwe dakika 90. Mifano iko mingi sana, kwa hiyo tusubiri mechi ichezwe, lakini kama usemavyo kwenye makaratasi zaidi ya asilimia 90 Simba wanaenda kushinda, lakini haimaanishi asilimia 100. Kama Ambukege, fikiria ile combination ya Kiara, Ambukege, lakini kwa pamoja kwenye kucheza kwao wachezaji hao ukiwataja unaona kabisa kana kwamba pengine wanastahili kutoachwa na Ken Gold kwa championship, lakini wanastahili zaidi kuendelea kubaki katika ligi kuu endapo timu zitawaona kwa kiwango bora watakachokionyesha, ili tuendelee kuwashuhudia katika msimu ujao 25-26.
Nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.